Tuangazie kwa haraka haraka kwenye kurasa za magazeti yale ambayo yamepewa vipaumbele. Moja kati ya taarifa ambayo leo naona imeshika kasi ni vile viboko.
Yani
Mkuu wa wilaya Arusha baada ya kutandika viboko wanafunzi pamoja na wafanyabiashara. Sasa kuna jamaa moja hivi nikaliona pale kati linaenda sasa kupigwa.
Naogopa.
Umelitamka vibaya.
Nikasema jamaa kama anaweza likamchenjia DC.
Hawezi.
Hadi sina ni mtu wa mazoezi.
Kenani alikuwa scout yule, kumbukumbu yake nzuri ninayo, alikuwa scout.
Awe kwani hujaona mkono ule?
Unajua yule tumesoma shule moja Iringa, Lugalo.
Mkono umejaa.
Wewe na yeye.
Lakini alinitangulia mbali.
Anajikuta sasa.
Mwache atangulie.
Lakini pia kumbukumbu nyingine Kenani alishawahi kukimbiza mwenge, alishawahi kuwa mbele kukimbiza mwenge Tanzania nzima. Kwa hiyo Sefiri alikuwa ni legelege pale, alikuwa anawamudu, alikaangalia akaona hamna kunichange.
Okay. Tandika bakora kweli kweli.
Kumbe yale mambo lazima upime yale.
Lazima brother.
Zamani moja kati ya adhabu ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa anaipenda pia viboko. Sema 12 kamuonyeshe mkeo huko nyumbani. Kwamba
12 ukiingia, 12 ukitoka.
12 ukitoka kamuoneshe mkeo.
Lakini swala hili
Sasa nataka kusema nimezua kidogo mjadala.
sana.
Sasa ni sana. Kumbe mimi naweza kawa nimedogodesha.
Sana.
Nimezua kidogo mjadala hasa napokuja kwenye wafanyabiashara wale walivyokula vile viboko. I never find it good to myself.
Wewe binafsi sasa.
Mimi binafsi sikuwahi kuona kama ni nzuri sana kwa sababu sisi tunaamini kama mtu anatuhuma kulingana na sheria na katiba zetu zinavyotuambia.
Sana. Ndio.
Kama mtu anatuhuma manake mwenye kudhibithisha ni mahakama.
Polisi.
Mahakama.
Kupitia polisi.
Yeah.
Swala lile ni kama kuchukua sheria mkononi, I don't know. Ni kama kuchukua ile sheria mkononi. Sasa inapokuja unaweza kama ulifanya wewe Luka kwa nafasi yako wewe unavyoonekana ukawa pia umeshawishi watu wengine kufanya. Research zipo.
Hivi sasa unafahamu tukio linaloendelea ni kwamba waziri mkuu amestopisha likizo za watendaji wote wa idara ya masuala ya elimu ili ujenzi ukamilike pamoja na madawati.
Na madawati yaendelee
Maana yake ni kwamba serikali inatumia nguvu kubwa sana katika kuhakikisha kwamba miundombinu ya shule na elimu inakamilika.
katika kuhakikisha wanawekeza inakamilika.
Sasa kuna mtu anakuja anauza yale, umesikia gharama zile madawati
Anapotokea mpuuzi mmoja ndio 100,000 sisi
Ni madawati zaidi ya 100 nao.
100,000.
tumelipa ile, tulikalia ndugu yangu.
Alafu yale yameenda kuuzwa shilingi 500 vyuma chakavu.
Luka, hatuchelei kusema sisi pia ni wazalendo, tunaamini kwenye uzalendo. Tunaamini kwenye kuchukia uovu wote unaotendeka hasa kwenye mali za umma. Sisi pia tunapinga, hatujai kukubaliana na hilo.
Sawa.
Lakini tatizo limekuja, DC ni mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya ya ulinzi na usalama pale, lakini hatua aliyoichukua wala ni wafanyabiashara, sio wanafunzi.
Ya ulinzi na usalama.
Hata kama ungekuwa wanafunzi, kisheria anayetakiwa kuwacharaza viboko alikuwa ni mwalimu mkuu. Naomba nimalize.
Mkoa wa Mbeya alishacharaza viboko.
Sikiliza, si huyo tu, aliwahi kuamuru walimu wachapwe, mkuu wa
Ilikuwaje?
Sasa mambo ndio yakishazoeleka sana ndio inaonekana kama ni tabia yetu, yani ndio utaratibu wetu.
wilaya. Sikiliza, Bukoba kuna walimu zaidi ya 32 walichapwa viboko kwa sababu walifelisha, watoto walifeli.
Nani aliwachapa viboko?
Mkuu wa wilaya aliamuru walimu wakachapwa viboko. Kwa hiyo cases kama, lakini pia Mtatiro alishawahi kuamuru wanafunzi wa Toro, aliamuru wanafunzi wachapwe. Kwa hiyo mdahalo umekuwa mkubwa kwamba Kenan kama DC alikuwa ana uwezo wa kusema kwa wale wafanyabiashara kwanza kuwachapa viboko wale
Viboko. Ni kuwafedhesha.
Ni kuwafedhesha.
ni kwanza sio
Fedha.
Ni fedhea.
wanafunzi, lakini pia kwa wale tu
Fedha. Fedha.
Ile ni fedhea.
wanafunzi kuwachapa viboko wanafunzi ni kisheria anayetakiwa kuchapa viboko ni mwalimu mkuu.
Fedha. Fedha.
Sawa.
In case
Sasa kisa kwa maana hiyo DC afanyaje sasa? Aombe radhi au unataka kusema nini?
sisi tunaona tulichokiona, hatujui kwa nini aliamua kuchapa viboko. Labda kuna sababu behind, kwa sababu that video inaonyesha tu Kenani wakati anawaambia sogea hapa, that is equal. Kwa hatujui ni nini kilikuwa behind.
Hebu ngoja tuone.
Huenda labda walikuwepo polisi.
Hebu ngoja tuione.
Hem, tusikilize tena.
Tuione alafu tutarudi hapa tuje tuzungumze na tutoe nani.
Tuione hiyo video.
Hiyo mnaionaje kutandikwa ile?
Haya, hii hapa.
Haya.
Alafu tutadiscuss wote. Na wewe pia dondosha maoni yako hapo.
Tutaamua na nini cha kufanya.
Haya.
Tuamue.
Shika chini. Tutafundishana uzalendo mpaka tutaelewana vizuri. Ukinisumbua usijaribu, sawa? Nyinyi mnakuwa ni mmoja wa watu, geuka. Mnakuwa mmoja wa watu mnaorubuni watoto. Serikali, sogea pale. Serikali, mwanaume unaogopa viboko? Shika, mna msamaha, msamaha mpaka mlipe hivyo viti. Mwingine aliyeuziwa yuko wapi yule? Wewe mtoto yuko wapi? Ni wewe, njoo shika hapa. Sisi hatujaja kucheka. Shika hapo brother.
Ya kucheza hapa na shule kufanya mambo ya kipumbavu. Sogea kule. Ehe, wewe njoo. Ulikuwa unasema kiti imekwaje?
Huyu anasema vitu vyake vimeshaenda Kisongo. Usibadilishe maneno mzee.
Naam.
Ulisema umepakia mmeshapeleka Kisongo au unakuja sio lazima.
Ah, yani mzigo wale waliuliza mzigo ndo.
Wamesema wameleta juzi, ukasema haupo hapa, umeenda Kisongo. Wewe ndio umesema?
OCCID. Yaani kuna watu kama hawa ambao wanaletaleta masiala hawa, sio wa kuwachekia hata nukta moja.
Hapana.
Wewe kwa hiyo unasema hujanunua kiti.
Hapana, sikununua. Sababu pale
Hukununua viti na ofisi yenu haijachukua viti. Haijahusika kabisa. Tukifanya upelelezi tukabaini kitakachokupata ni zaidi ya hichi. Ndio maana nakuuliza kwa mara ya mwisho, huelewi chochote kinachohusiana na viti?
hapana, sifahamu.
Hufahamu chochote?
Unalipia.
Na wewe
Ukiniuliza anajibu.
Sifahamu hata.
ofisi ya hawa
Yaani sisi tukinunua mzigo, maana hata sisi tunanunua chuma. Yaani tukinunua tunakuja kuwauzia hapa tunapeleka kiwandani.
wanauza, si ndio hawa watoto ambao wamesema? Si ndio hawa watoto? Kwa hawa ni waongo.
Ndio.
Yaani kwa umri wao nafikiri wanaweza kuwa labda waongo hivi.
Lakini.
Hapa vimepotea viti vingapi mnajua? Viti 108 na lazima vilipwe.
Viti lazima vilipwe.
Viti lazima na mwanzoni pale kati anaanza viboko, anasema nawafundisha uzalendo.
Ni kweli. Lazima watu wafundishwe uzalendo, kama
Uzalendo kwa nguvu.
Lazima.
hawakupata mashuleni, kama hawakupata kwa mujibu, basi watafundishwa hapa.
Sasa tunaye wakili msomi hapa kwenye line.
Aha, nani?
Bwana Jabil.
Jabir kutoka Avikligo.
Obviously.
Jabil, habari za asubuhi. Hello. Naona
Kwako kule sasa.
mambo kidogo. Bwana Jabil, Habari za asubuhi.
Halo. Habari yako bwana? Salama, habari yenu bwana?
Salama, habari za hapo ofisini kwako. Karibu sana katika 255 Front Page asubuhi ya leo.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Yes, tunazungumzia kuhusiana na sakata hili ambalo limejitokeza jana kufuatia wale ambao wanatuhumiwa kuhujumu uchumi kwa maana ya uuzaji wa madawati kwenye vyuma chakavu na adhabu iliyotolewa na mkuu wa wilaya kuwachapa viboko ndio ambayo imezua mjadala mkubwa sana. Pengine kisheria limekaaje hili?
Actually inatakiwa mtambue kwamba yule ni mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya yeye ni mtu ambaye kama mlezi katika wilaya yake, lakini yule ni mwenyekiti wa usalama katika wilaya, katika kamati ya ulinzi na usalama. Anapofanya vile, maana yake ni kwamba anafanya kwa niaba ya wananchi wote. Anafanya vile, maana yake ni kwamba kuadabisha au kutoa somo kwa watu wengine, na alichokifanya amefanya kama mlezi wa wilaya hilo. Lakini unapoongelea suala la kuchapa bakora kwa suala la wanafunzi, vile sheria iko wazi tu. Hata walimu wenyewe, baadhi ya walimu hawaruhusiwi kuwapiga viboko wanafunzi, wapate kibali kwa mwalimu mkuu. Sasa niseme tu kwamba alifanya kile ni alifanya kwa interest ya public, alikifanya kwa kuonyesha mapenzi jinsi gani alivyokuwa mchungu na mzalendo kwa nchi yake, na watu wengi waliona kitu kile wamejifunza kupitia vile, especially vijana wenye tabia kama hizo. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawatafanya wale ambao wanataka kufanya kama walichokifanya hawa vijana. Nafikiri hiyo ndio position iliyokuwepo.
Okay, sawa.
Labda sasa kwa kitendo ambacho amekifanya umekiri kwamba hata kupiga viboko kwa mwalimu wa kawaida anatakiwa kupata kibali kutoka kwa mwalimu mkuu, ndio sheria inavyoelekeza hivyo. Sasa yeye kupiga raia, hauoni kwenye masuala ya sheria hiyo kama inaelekea jinai, kama kajichukulia sheria mkononi?
Ni kama kujichukulia sheria mkononi.
Kuna tofauti gani sasa yeye kujichukulia sheria mkononi na yeye kuchapa tu wafanyabiashara hao?
Oh, naona ametoweka.
Jabe.
Bwana Amos mbili atatusaidia tena, kumpata Jabil.
Inawezekana swala la kisa ni gumu sana. Bado tuko kwenye mzizi wetu, tunatafuta lile jambo.
Yes, bado endelea kuzungumza.
Tunatafuta uhalali wa viboko kwa raia.
Na watu watuelewe,
Yaani baki hivyo. Na watu watuelewe
Hatukatai kwamba sisi sio wazalendo, hatushangilii kwamba watu waharibu mali za umma, hatushangilii kwamba watu waharibu lazima vitalipwa.
kabisa. Na vile viti lazima vilipwe, kimsingi tulipe. Tulipe viti.
Lakini the
Zile ni pesa yetu.
Ndio.
question is mandate ya kupiga wafanyabiashara alikuwa anatakiwa
Raia.
Jabil, kulikuwa kuna swali hapa naomba ulisikilize.
Naam. Naam, naam.
Sawa.
Jabir, kwa kitendo ambacho amekifanya sasa mkuu wa wilaya kuchapa wafanyabiashara, tukiachana na walimu, kwenye masuala ya sheria hiyo haionekani kama jinai kwamba akajichukulia sheria mkononi.
Wafanya biashara, maana yake unapoongelea swala la kuchapa hapa tuongelee wafanya biashara. Hapa tunaongelea yeye kama msimamizi wa wilaya, na hapa tunaongelea kama yeye kuwaadabisha watu ambao wanataka kuleta sintofahamu katika eneo lake. Sasa hapa tuongelee mfanyabiashara. Ukiongelea mfanyabiashara unakuwa unaanza kugeneralize. Hapa tunaongelea ni mtu ambaye amefanya makosa, kwamba hao vijana wamechukua chuma chakavu wameenda kuuza. Maana yake ni kwamba kama yeye ameona madawati haya ya shule, itakiwa na yeye aripoti, kwa sababu na yeye kikatiba ana jukumu la kutoa taarifa. Naam,
Sasa kwa tafsiri yako ni kwamba mkuu wa wilaya ana ruhusa ya kuchukua sheria mkononi, labda ikitokea mtu katokea mhalifu raia labda amekiuka sheria fulani, anaruhusiwa kutoa adhabu hiyo ya viboko kwa watu.
mimi niseme tena, narudia kwa kusema kwamba yeye ni mkuu wa wilaya katika eneo lake. La pili, yeye kama mkuu wa wilaya ndio anatakiwa kuhakikisha kila jambo linaenda vizuri katika wilaya yake. Anapoona kuna watu wanafanya mambo ambayo sio mazuri, wanataka kuhujumu maendeleo ya eneo lake, basi anaruhusiwa kuchukua hatua anazoona zinafaa, lakini ziwe reasonable. Na swala la viboko ni la kawaida, watu wanachapa, hata sisi tunachapa nyumbani kwetu, hata wewe unachapa nyumbani kwako mtoto wako anapokuwa amefanya mambo ambayo sio.
Sawa.
Lakini Jabiri, tunaongozwa kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi.
Hili linakuwa ni funzo kwa watu wengine.
Sasa hili swala kwenye sheria limekaaje?
Narudia tena kusema kwamba mkuu wa wilaya ana mamlaka katika wilaya yake, na miongoni mwa kazi ambazo anatakiwa kuzifanya ni kuhakikisha katika eneo lake kila jambo linakaa vizuri. Na swala la kumchapa kijana ambaye amefanya uhalifu, bakola hizi za kawaida kama tunazochapa watoto wetu, ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida, ingawa hakuna sehemu ambapo wameandika kabisa kisheria kwamba unatakiwa kuchapa mtu. No. Na ndio maana nimekuambia hata mashuleni walimu wanawaadhibu wanafunzi wanapopata matatizo, lakini vile vile shuleni wanatakiwa walimu waombe ruksa kwa mwalimu mkuu, lakini walimu waombi, ila wanawaadhibu vijana wetu.
Haya, ndio. Sawa.
Jabir, kwa tafsiri hiyo ni kwamba tunahalalisha sasa matumizi ya watu kutumia uwezo au mamlaka walionayo sasa kutoa hukumu.
Kutoa hukumu.
Hiyo sio hukumu, hiyo sio hukumu, lazima muelewe, hiyo sio hukumu. Hiyo ni kumwadabisha tu mtu. Kumwadabisha mtu sio hukumu, ni kumfundisha. Hilo ni fundisho, ni njia ya fundisho.
Asante sana wakili msomi Jabir.
Asante sana.
Tunakutakia asubuhi njema na majukumu mema pia. Bana, mmemsikia wakili msomi yo.
Na tumesema tujakubaliana naye.
Mjadala ulikuwa mrefu kama ambavyo tumesema. Kila mtu alikuwa na tafsiri kwa namna yake anavyofikiria yeye.
Hata hapa bado hatujashiba.
Lakini tafsiri ya kisheria bado mwanzoni ni kama nilimsikia vizuri alisema hata mwalimu wa kawaida kumchapa mwanafunzi anatakiwa apate kibali kutoka kwa mwalimu.
Aombe kibali kwa mwalimu mkuu.
Tafsiri yake ilikuwaje sasa kwenye kauli ile, kama mwalimu ambaye anakaa na watoto ambaye yeye kazi yake ni kuwaadabisha anatakiwa kupata kibali? Je,
Yawezekana mkuu wa wilaya ana mamlaka kubwa sana.
Yeye alichozungumza ni kuhusiana na nafasi yake kwenye wilaya kama mwenyekiti wa
Ndio nataka
na
kamati ya ulinzi na usalama.
kusema.
amezungumza general tu kwamba kwenye kuadabisha. Sisi tulichokuwa tunataka hapa, sisi masuala ya negotiation hiyo tulichokuwa tunataka kujua kisheria.
Sisi tunataka tu utaratibu wa kisheria.
Kisheria imekaaje?
Sheria imekaa vipi?
Na kama umemsikia asema pia amefanya vile kwa public interest.
Kwa hiyo kumbe kiongozi
Sheria inasemaje?
Kwamba hawa ni wahalifu kwa hujumu
anaweza akafanya vitu kwa ajili ya public interest.
Kwa hiyo sheria inatambua hiyo public interest ya viboko.
uchumi.
Kwa hiyo kwa mfano mkurugenzi wangu akiona mimi sijafanya kazi vizuri,
Kuna mtu hapa ameamsha jambo lingine. Anasema vipi kuhusu kurekodi tukio wakati wa kutoa adhabu?
absolutely.
Na yenyewe pia, kwa sababu ingewezekana kufanyika kimya kimya.
That's a great question. Ni udhalilishaji pia.
Lakini japokuwa uhalifu wote atafanyika gizani ni uhalifu. Yaani
Simeoni Pasco anafikiri kwamba sisi, anasema nyewe Global mnatetea wahalifu. Hatutetei wahalifu.
hakuna mtu anatetea.
Ni mtazamo wake pia ambao hatutakiwi kuupinga.
Hatutetei wahalifu. Tunachofanya Tunachofanya ni kuhakikisha ya kwamba yani kila mtu anakaa mahala
Kila mtu anakaa sehemu yake.
Ana kama jamani, sisi tunasema nchi inaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria na kanuni za nchi hii.
pake. Yani mahala kila mtu akae mahala pake.
Ndio.
Hakuna mtu yote ambaye yuko juu ya sheria.
Ndio.
Yeah.
Hakuna mtu yote ambaye yuko juu ya sheria. Kwa
Nobody is above the law.
msingi huo nataka uniambie hivi una uwezekano wa kumshtaki, yani labda kama amekukosea, yani unaweza ukamshtaki.
Sivyo ina. Huyu.
Yani
Huyu kama anataka kunichapa viboko mimi nimechelewa sawa.
mwajiri wako anaweza akakuchapa viboko
Ndio nilichotaka kujua, kwa mfano labda labda kwa sababu ya nidhamu na mimi ni mtoto wake, kwa sababu ya public anaweza kuniambia
kwa sababu ya public interest ya kampuni,
Umechelewesha front page.
kisa umechelewesha front page. Sasa kwenda chini.
anaweza akakuchapa viboko.
Ni kwa ajili ya public interest, kwa sababu nyie huko mnahitaji taarifa kwa wakati.
Inawezekana hata mwenyekiti wa mtaa naye pia akiona kuna kijana mdokozi dokozi pale au ni mwizi mwizi kidogo, naye kwa ajili ya public interest akamshika.
Unataka kusema nini kuhusu viongozi wa bendi wakiona mtu anakuwa na maadili na kwa ajili ya public interest?
Ana viongozi wa bendi na yenyewe show
What?
Naam.
Mzee waziri mtakichelewa kwenye mazoezi.
unachapa viboko.
No, kuna utaratibu.
Public interest.
Hapana, kuna utaratibu ambao tumeweka kama ilivyosema kanuni ama sheria tumeziweka, tumejiwekea sisi wenyewe.
Okay.
Ya mara ya kwanza kuchelewa utaomba radhi au, lakini mara nyingi kwamba unatakiwa utoe taarifa kabla kama anachelewa mazoezini ama anachelewa kazini, na utoe sababu ambazo zinakubalika.
Utaratibu wao.
Ni utaratibu wetu, lakini utaratibu wa kwamba mtu mzima amechelewa kumchapa viboko tena hadharani, hiyo ni dhalili.
Ni utaratibu.
Sisi hatufanyi kitu kama hicho.
Kwa utaratibu wao.
Iwe ni public interest, iwe sivyo, lakini we don't do that.
Okay.
Basi na wao unaweza kukuta kumbe nimemuelewa zaidi. Utaratibu wao. Kumbe kina Kenani pia ni utaratibu.
Utaratibu wao.
Inawezekana utaratibu wa Arusha peke
Yani kule
Ni utaratibu wao.
yake pale mjini.
Mimi nimemuelewa zaidi hapo.
Na kwa ajili ya maslahi ya Arusha pale ibidi ifanyike hivyo.
Ni utaratibu wao.
Ni utaratibu wao.
jamaa anasema
Lakini kama taifa tuna utaratibu wetu.
We.
Emmanuel
Kama taifa tuna utaratibu.
Kwa hiyo unatoa tamko.
Yani kama taifa tuna utaratibu wetu wa kisheria.
Unapingana. Unapingana na DC.
Nasema pale
Mwenzangu umeshafanikiwa, unapingana na DC sasa hivi.
Arusha pale kuna utaratibu wao ambao kama kwa ajili ya public interest ya Arusha, ule utaratibu ulikuwa sawa kwa upande wao.
Wewe unapingana na DC. Yaani mteule wa rais ambaye rais amemwamini.
Lakini sasa nchi sasa ndio ina utaratibu wa kisheria
Unamfundisha kazi. Unamfundisha sheria
Lakini
na kanuni.
DC.
mi niseme kitu kimoja. Yule ambaye anatutegea sikio, kuna mtu anatutegea sikio kwenye mabasi ya mwendokasi, kwenye treni ya Ubungo, treni ya Pugu, kwenye vivuko mbalimbali, MV Magogoni, MV Kazi, MV Kome 1 and 2, MV Mwanza, lakini pia kwenye masoko mbalimbali, sokoni Afrika Sana, soko la Ilala, Kisutu, Buguruni, Kariakoo, Shimoni. Wewe pia unaweza kuwa sehemu ya mjadala huu, na unachofanya ni kutupigia simu.
Taka sana. Kabisa.
Malik Mansur, hebu
Ndio Mansura.
Hebu pitia 0746244255, 0746244255. Tupo hapa.
Ya, wanaweza wakapiga simu na wenyewe wakawa sehemu ya mjadala huu. Huyu jamaa anasema okay, haya, inawezekana wakapewa ruhusa kutoka kwa mamlaka za juu.
Kwa sababu hapo unajua mamlaka za juu.
Hakuna.
We unapinga. Who are you?
Huyu anataka kutusemea.
Huyu anasemaje eti? Sasa kwa nini tulikuwa tunalalamika kuwa wakoloni walituchapa?
Kwa hiyo unaona huu kama ukoloni. Lakini bwana tukiwa tunanili Luka, jambo alilofanya Kenani, ile kibinadamu, ile kiutaifa, kiuzalendo ni jambo kama mtu una mapenzi, una mahaba na nchi yako
Bana, kuna Mtanzania hapa naona anataka kuzungumza
linakugusa.
Kwenye simu?
Kwa kafanao.
kwenye simu hapa kuhusiana na hili.
Haya. Haya, tumsikie.
Bana, uko live kupitia +255 Global Radio. Habari za asubuhi.
Habari.
Njema. Unazungumza kutokea wapi? Karibu katika mjadala kuhusiana na kile ambacho kimetokea cha wanafunzi kuchapwa pamoja na wafanyabiashara. Una maoni gani?
Bana, mimi naitwa Shauri Benedicto Kaendabila, natokea Kigoma. Kati ya kitu ambacho kimenifurahisha kusikia DC wa Arusha amewachapa wafanyabiashara pamoja na watoto wa shuleni. Unajua maadili sasa hivi yameshuka sana, na kimsingi kama ningerudi mimi kwa mfano ningekuwa mwalimu, kuna kitu kimoja inabidi kifanyike. Maadili kidogo yameshuka na watoto wa shule wamekuwa na tabia za ajabu sana. Badala ya kujikita kuboresha tabia za kujifunza, wameboresha tabia za ajabu za ukiukwaji wa sheria, lakini pia tabia ambazo haziwezi kuwasaidia wao kuwa wanafunzi bora shuleni. Lakini pia wafanyabiashara wamekuwa sio wazalendo, na unaweza ukaona hili ni tukio ambalo linaweza likaonyesha namna ambavyo wakati JPM anapambana namna ambavyo wafanyabiashara inabidi walipe kodi, Leo hii wafanyabiashara wanatafuta njia za kukwepa kodi. Kwa hiyo manake hii inaweza ikatoa picha kwamba wafanyabiashara hawapendi kulipa kodi, kwa manake hawapendi maendeleo ya nchi yao. Ushauri wangu walimu lakini pia viongozi wajikite kuangalia sekta hizi ambazo zinamsaidia rais wetu ili aweze kukusanya makusanyo ya kutosha. Hizi sekta wajikite. Hii ni picha inaonyesha kwamba watu hawapendi kulipa kodi. Wajikite kusimamia maadili, lakini kusimamia uzalendo, ili mwisho wa siku hii nchi isimame, inahitaji kodi.
Asante sana ndugu yetu.
Kwa hiyo manake hawa watu wote ni watu ambao si wazalendo. Kwa maana hiyo hao wanatoa picha kwamba hata Watanzania walio wengi si wazalendo.
Basi tunakushukuru sana
Wachapwe.
Asante sana.
kutokea Kigoma huko, asubuhi njema.
Sasa itabidi tuanze kuhoji wachapwe wasichapwe watu. Watu wachapwe au wasichapwe.
Ah, Mungu wangu.
Kwa hiyo nafikiri hiyo hoja ya msingi. Hebu pitia 0746 244255.
Usiseme hiyo.
Ina maana kama uko nje ya nchi pia utaanza na +255 alafu utaandika 746 244255.
Ndio.
Utapiga kawaida.
Sawa.
Ehe, alafu tutazungumza vizuri. Au unataka kuna mtu anaweza kupiga WhatsApp?
Hebu tusome.
Hapana, na maoni tu, watu wanaendelea kutoa maoni yao.
Sawa.
Kuna Beston wa Jamaica Buguruni pale anasema kujichukulia sheria mkononi haijakaa sawa.
Watu waseme. Anasema
Sheria zipo jamani.
sheria zipo na zifuatwe. Asante Beston.
Exactly.
Haya, lakini hapo kwanza wamewahurumia, hiyo ni ndogo.
Ah, yeye tena.
Manila Mbona Ali huyo anasema hiyo ni ndogo.
Manila sasa ungekuwa wewe umelala chini Manila.
Hawa ni wananchi wenye hasira kali, tuendelee.
Haya bana, sisi
Sisi tunasoma magazeti.
Unajua wale wenye hasira kali.
kuna mtu naye anataka kuzungumza hapa kwenye line, tuko naye moja kwa moja.
Ndio.
Habari za asubuhi, karibu katika 255 Front Page kuchangia mchango kuhusiana
Wako sawa kuwachapa, wako sawa kuwatandika, kwa sababu kuna uzembe usiovumilika. Wewe mtoto unatupa vitu vya shule unavyosomea, mtoto wa shule unauza vitu. Sasa umekwenda kusoma, hiyo shule ni ya babako. Sasa kwenu ukiiba kuku tu sheria utandikwe. Mimi naona huyo au kupigwa viboko, ingekuwa kuna jela moja inaitwa Plumpy, pigwa viboko wakaenda kukaa huko na kusomea huko. Yaani ili uende darasani wewe umemaliza kama robo eka hivi. Mtoto kama namna hiyo kesho atakuja muua mzazi wake.
Haya, tunashukuru sana kwa maoni yako, asubuhi njema.
Na huyo DC aliyewatandika au watu waliotandikwa viboko ni haki ya uzembe. Huwezi kuwa na maendeleo kama utamchekea mtu anayechelewa kazini.
Asante sana.
Sisi amenifika.
Asante sana.
Maoni yake.
Sasa huyu atatusababishia matatizo.
Sasa hapa ni viboko tu.
Sisi tutaanza kuchapwa hapa.
Kuna mtu hapa atachapwa Jumatatu namuona.
Haya.
Au ndio haya nani? Yaani nampigaga sana.
Haya Mosi. Haya.
Wasikia ile Luka?
Huyu bwana Salim Himile anasema hivi, kuchapwa kutazidi vyombo vyombo vya sheria vitafanya kazi gani?
Ah, swali la msingi.
Swali lake anauliza hilo. Kwa hivyo na wewe pia unaweza ukadondosha maoni yako, ukapiga simu na ukachangia kuhusiana na hiki ambacho sisi tunakizungumza asubuhi ya leo. Kosa watu wote wana admit kwamba wale watu wamefanya makosa.
Wamefanya makosa.
Hata sisi we.
Hata sisi tunakubali.
Kweli.
Kutoka gharama ya shilingi 100,000 kwa vile viti afu kwenda kuuza shilingi 500.
Shilingi 500. Ukipiga hesabu unapata shilingi ngapi?
Bob Ludala.
500 mara 108.
Is it fair?
No.
Hiyo yani kwa kosa ni kosa.
Mm.
Ehe.
La adhabu.
Sasa mara nyingi mimi ni tangu tupo wadogo tumesikia habari hizi za viboko, kulikuwepo adhabu hii tangu enzi za wakoloni, au tumeshawahi kusikia baba taifa anazungumzia kitu kama hicho.
Mm. Ndio. Mm.
Na ndio maana mimi kabla sijafanya muziki nimefanya mambo ya afya kidogo,
Mm. Sawa.
Okay.
kwamba hata katika sindano nini nani kwa binadamu yoyote, ndio maana ikateuliwa viboko kupigwa sehemu ile nyeti ambao haiwezi kumletea mtu madhara sana.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo hata mtoto huwezi kumchapa sehemu nyingine, unamchapa sehemu hizi kwa sababu ni sehemu ambazo kiafya haziwezi kumletea
Mm.
Hazina madhara sana.
athari, na wakati huo utakuwa umetekeleza adhabu yako.
Sawa, tarejea kwako. Kuna mtu yuko kwenye line. Habari za asubuhi, karibu sana katika 255 Front Page asubuhi ya leo kuzungumzia mjadala kuhusiana na viboko ambavyo wanafunzi na wafanyabiashara wamepata. Maoni yako ni nini?
Bwana, kwanza kabisa mi naitwa Eric Majala, napiga Lushoto, Tanga. Maoni yangu bwana, pongeza kwanza huyo mkuu wa wilaya aliyowatandika viboko hao wanafunzi ambao wameamua kuuza samani za shule kuzibadilisha gharama, yani ubora wake wa kawaida na kwenda kupeleka kwenye sisi tulipokuwa tunasoma sisi tulikuwa tunachapwa, yani tunatandikwa, tena tulikuwa tunatandikwa yani kwenye misuli ya kalio. Na kitu ambacho nataka kuchangia mimi nilikuwa naomba kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania irudishe viboko, kwa sababu yani inaonekana kutokuwepo kwa adhabu ya viboko kwa sasa inamaanisha kwamba yani ina maana shule zetu yani tunakosa maadili naongezeka, nao wanakuta mtoto anapata adhabu shuleni anaenda kushtaki hapo hapo. Mwanafunzi akienda kushtaki kwa mzazi wake, mzazi anaenda kwa wanasiasa. Swala linalofanyika unakuta mwalimu aliyotoa adhabu aidha anasimamishwa labda kwa muda au anahamishwa kwenye kituo cha kazi, na matokeo yake unakuta yani wale wanafunzi wanazidi kuzidisha uzembe. Kwa hiyo ina maana mimi nampongeza mkuu wa wilaya kwa kuwatandika pamoja na hao biashara wa vyuma chakavu ambao.
Asante sana. Simu yako inakatika sana, nafikiri hujakaa sehemu nzuri. Basi tunakushukuru kwa mchango wako, asante.
Ndio.
Yeah, jamaa anasema yeye jamaa anatokea Tanga huko.
Hata alipokuwa shule alikuwa anachapa viboko.
Anasema bwana yeye anampongeza mkuu wa wilaya. Anasema kile ambacho mkuu wa wilaya amekifanya na kwake binafsi.
Na sisi tumpongeze tu au tukaeje?
Kwa hiyo na maana kwetu Tanga ndio wanachapa.
Msimamo wa kipindi ukoje mpaka hivi sasa? Karibu mwenyekiti.
Mwenyekiti, tunataka msimamo wa kipindi, maana
Wananchi ni kama wako kinyume na sisi.
tumekuachia lolote lile, tutalijibia kama kipindi.
Wale wa mwanzoni walionekana kama wako na sisi, lakini muda huu naona kama wametukimbia.
Kama wametuacha hivi.
Msimamo wa kipindi uko wapi?
Msimamo wa kipindi.
Ukizingatia Kenani ni rafiki yetu.
Kanani rafiki, hebu toa msimamo basi, okay. First lady.
Ndio maana Dr. Leo.
Au nirushie.
Sisi msimamo wetu huwa hapa, wala hatupepesi macho.
Sawa.
Hatupepesi macho.
Bila unafiki
Jambo yani hapa hata ndio maana natazama kamera.
Mm.
Walilolifanya au wafanyabiashara na wanafunzi ni jambo la kukera ambalo kwa kweli linaturudisha nyuma.
na ni kosa kisheria.
Ukizingatia Lucas hapa ametukumbusha kwamba waziri mkuu amefuta likizo kwa wafanyakazi kwenye masuala kwenye Wizara ya Elimu na kwenye taasisi zote za elimu, ili mradi ishughulikiwe kero zote zinazokabili wanafunzi ikiwa pamoja na madawati na nini, ili inapofika Januari watu wanaanza kidato cha kwanza, watoto wote wenye sifa za kuingia kidato cha kwanza waende darasani, isiwepo ile na wengine wanapata sijui second selection kwa sababu ya madawati sijui na nini, isiwepo.
Mm. Sawa.
Sasa katika mbio hizo anatokea mtu mmoja tu kwa sababu zake anachukua scraper anauza, hiyo kwa kweli inakera.
Mm.
Lakini sisi ni kosa kabisa, ni uhujumu uchumi huo.
Na ni kosa kisheria. Yaani ni kosa. Ni hujumu uchumi.
Yes.
Kabisa kabisa, unaihujumu nchi.
Yes.
Lakini sasa sisi tulikuwa tunawaza kwamba japokuwa tunaupenda uzalendo, lakini
Kulihujumu taifa.
Mm.
tulikuwa tumewaza kwamba hivi viboko ikiwa sasa kila mkuu wa wilaya akachapa, kila mkuu wa mkoa akachapa, bosi wangu naye akachapa, mahakama kama zitakuwa hazina kazi.
Itakuwaje? Mm.
Kwa hiyo sisi tunaliacha kwa utawala ili tuone litafanyaje, lakini bado tunasimamia kwenye msimamo wa kupinga wale watu wote ambao sio wazalendo wanaharibu mali za umma.
Mm. Sawa.
Lakini kwenye hizo viboko tuachie.
Mm.
Kimsingi tunapinga kuto kujichukulia sheria mkononi,
Mm. Yeah.
Usipe kabisa kujichukulia sheria.
na nchi ina taratibu za kisheria bila kupepesa.
Sasa utaharibu, ameshamaliza utaharibu.
Nimemaliza. Nimeshamaliza. Utateleza.
Bana, unaweza ukaendelea kudondosha maoni yako hapo kwenye live chat ya Global TV Online, lakini pia kwenye namba za simu basi nawe pia unaweza ukatujuza ukatuambia namna ambavyo wewe unafikiri maoni yako ni nini.
Nilikuwa namalizia, lazima mambo yaongee kwa ukali kidogo.
Na tukiachana taarifa hiyo, basi tuelekee kule jijini Dodoma ambapo waziri wa fedha Dr. Philip Mpango jana pia alionyesha dhana ya uwajibikaji.
Ndio. Amefoka.
Watu 22 wametumbuliwa kule.
Waziri Mpango bwana. Sasa
Attention please. Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa.
Kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.